Mpapai hauli mapapai yake. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Ngazi haipandi, ngazi inapandisha. Daraja halipiti, daraja linapitisha. Mpiga debe hasafiri, mpiga debe anahamasisha watu wasafiri. Padri hafungi ndoa, padri anafungisha ndoa. Mpapai hauli mapapai yake, yanaliwa na watu, ndege na wadudu. Unajua nataka kusema nini? Nasema hivi. Moja, asilimia kubwa ya watu wanaosababisha sisi tufanikiwe, wao hawajafanikiwa. Hata kuzaliwa kwako kulifanywa na wengine, na kuzikwa kwako kutafanywa na wengine pia. Mbili, aliyemfundisha rais wa nchi kusoma na kuandika hadi akaweza kujaza fomu ya kugombea, hajawahi kuwa rais na hawezi kuwa rais. Namba 3, aliyemsomesha gavana wa Benki Kuu ndugu Emmanuel Tutuba pale Kibondo Kigoma, hawezi kuwa gavana wa Benki Kuu. Nne, hata waliomzaa bilionea Aliko Dangote wa Nigeria hawawezi kuwa mabilionea wa Afrika, hawawezi ng'o. 5, daktari bingwa wa operation ya macho hawezi kujifanyia operation ya jicho, mganga hajigangi. 6, hakuna vikubwa bila vidogo, ila kuna vidogo bila vikubwa. Hakuna tajiri bila maskini, ila kuna maskini bila tajiri. 7, maskini ni fursa kubwa katika jamii. Ndiyo maana Mungu kawaumba wengi. Kuwa maskini sio uzembe na wala kuwa tajiri sio ujanja. Namba 8. Ukiwa na kingi toa kingi. Ukiwa na kidogo toa kidogo, kikubwa usiache kutoa kwa sababu kila mtu amepewa cha kutoa. Toa hata tabasamu, cha msingi ukarimu usizidi uwezo. 9. Kuwa na vitu vingi ni mtego. Kuwa na akili nyingi ni mtego. Kuwa na mali nyingi ni mtego. Kuwa na cheo ni mtego. Utajiri ni mtego. Kwa nini nasema hivi? Namba 10. Rejea mpapai hauli mapapai yake. Mungu amepitisha vitu kwako kwa ajili ya watu wengine ili uwapatie, ndiyo maana huwezi kuvitumia ukavimaliza. 12. Umepewa pesa nyingi za viatu, hata ukisema ubadilishe kila siku huvimalizi. Lakini kuna ndugu zako kibao wanatembea peku, huu sio mtego. 13. Una mikoba mingi umeitundika ukutani chumbani kwako, na wakati ndugu zako vitu wanaweka kwenye vifungashio, huu sio mtego huu. 14. Una makoti ya suti kibao, na wakati ndugu zako wengine hata kuoa walivaa makoti ya kuazima, huu sio mtego. 15. Hata nyuki anatengeneza asali lakini hafaidi asali, wanafaidi wengine. Mungu amempa nyuki ujuzi wa asali kwa ajili ya wengine. 16. Tunapewa vingi kwa ajili ya wengine. Hatupewi vingi kwa bahati mbaya. Umewahi kujiuliza kwa nini kila ukoo au familia una mtu mmoja mwenye neema nyingi kuliko wengine? Mungu amefanya kupitisha neema za ukoo mzima kwa mtu huyo kwa sababu ndiyo alimuona ana akili na nidhamu. 18. Yawezekana katika ukoo wenu mtu huyo ni wewe ndiyo umebeba hizo neema. Huo ni mtego. Ukila peke yako itakula kwako. 19. Umepewa utajiri, wainue ndugu zako, usiwaponde ati ni wavivu. Umepewa akili, wainue ndugu zako, usiwaponde ati hawana akili, utakufa vibaya. 20. Hata Denis Mpagaze anaandika vitabu ili wewe usome baada ya kumpa hela.
Akiafungia haya maarifa kichwani atafaidi nini? Wacha leo akuuzie vitabu vyote kwa shilingi 13,000 tu. M-Pesa 0753 665484. Vitabu vyenyewe ni soft copy, ukitaka hard copy piga 0753690907. Vitabu vyenyewe ni hivi hapa: Malezi, muandae mwanao kuwa na hadhi. Cha pili, biashara huanzia kichwani sio mfukoni. Cha tatu, fikra tunduizi, tungo za kufikirisha. Cha nne, ukombozi wa fikra. Cha tano, wasomi huru gerezani. Cha sita, maisha ni kutafuta sio kutafutana. Cha saba, ukombozi wa fikra za Mwafrika. Cha nane, fungua ubongo. Cha tisa, miamba ya Afrika. Cha 10, viongozi walioandika majina yao vibaya. Cha 11, mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Cha 12, viongozi wanaoishi baada ya kufa. Cha 13, fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Cheers, wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.